So message ikuje itaingia.
Oh. Karibu tena mtazamaji kwenye kipindi cha Dau la Elimu. Kama nilivyokuahidi ni kwamba tuko na wageni ambao ni muhimu sana katika siku hii ambapo tunazungumza mambo ya ulemavu. Ni siku ya kimataifa ya watu wanaoishi na ulemavu. Ndiposa basi katika studio ni naye Bwana Osundwa. Osundwa, hujambo?
Sijambo sana.
Leta mkono wako ndugu yangu.
Sijambo.
Asante, karibu sana. Halafu tuko naye huyu bwana ni kijana barubaru lakini ana mambo mazito. Alex Stevens, yeye ni Director Infinity Youth Enterprises. Hujambo ndugu yangu?
Niko mzima kabisa.
Karibu sana.
Salama.
Kwa hivyo mtazamaji, ningependa basi ujue kwamba leo tuko na vijana ambao watakuwa wanatupatia mawili matatu kuhusu namna ambavyo unapaswa kujimudu maishani. Na kwanza ndugu Osundwa, ningependa kukushukuru kwa kuchukua muda wako na kuja hapa kuzungumza nasi, labda kwa niaba ya wale ambao wako na ulemavu wa kuona, sivyo?
Asante. Asante.
So hebu tueleze labda wewe masomo yako ulisoma wapi, na because you speak very fluent English bana.
Asante sana.
Naam.
Masomo nilisoma tu masomo ya kawaida, shule ya msingi kule Kisumu, kisha nikaelekea shule ya sekondari ya Thika ambayo ilikuwa inawajumuisha watu walio na ulemavu wa kuona na pia wasiokuwa na ulemavu wa kuona.
Ndio. Aha. Ndio.
Kwa hivyo kwa hali hiyo shule ilikuwa ya kawaida, kisha nikafuzu nikaingia chuo kikuu cha Kenyatta.
Ah.
Nikasoma pale, nilipomaliza nika ajiriwa na baada ya hapo nikafanya masters katika shule ya chuo kikuu cha St. Paul's.
Ndio.
Asante.
Masters in what?
Nilifanya masters ya development studies na nika specialize kwa community development.
Ndio. Aha.
Yeah.
Hongera sana bwana.
Asante.
Kwa hivyo leo hii ikiwa ni siku ya walemavu duniani, labda una ujumbe gani kwa wale ambao wanapuuza masuala ya, maanake hata huyu mgeni ambaye tuko naye huyu Bwana Stevens, ningependa kusikia baadaye akisema kwamba je, anawatambua walemavu na je katika shughuli zake ana, tutakuja kwako baadaye. Hebu endelea kuhusu mambo ya walemavu.
Sidhani jambo la ulemavu linafaa kuwa zito
Aha.
kwa sababu watu walio na ulemavu tayari washathibitisha kwamba wana uwezo,
Ndio. Ndio.
na kwa kiwango kikubwa ulemavu hautokani na ile hali ya mtu aliye na changamoto. Kwa kiwango kikubwa ulemavu hutokana na vizuizi ambavyo vinawekwa na jamii ambavyo vinampa shida mtu yeyote kuweza kufaulu katika maisha. Kwa mfano, ikiwa kwenye shule na tupate kwamba shule haina mazingira bora, haina walimu ambao wamehitimu kufunza, haina vifaa kama vile kompyuta, kama vile mashine za braille za kuandikia, utakuta kwamba mwanafunzi mzuri aliye na upungufu wa kuona hataweza kujimudu katika masomo.
Ndio. Ndio.
Ikiwa hawezi hilo, jamii itasema kwa kiwango kikubwa kwamba huyu mtu hawezi.
Naam.
Lakini kwa ukweli si kwamba hawezi, ni vile kuna vizuizi, kuna vikwazo katika mazingira yake ambavyo vinamzuia yeye kufaulu kama wale wengine.
Naam, asante sana mtazamaji, ningependa kukushirikisha katika mdahalo huu, basi utumie nambari ya arafa bila malipo 22155 22155 22155 ndio nambari ya arafa bila malipo. Ushiriki nasi alafu utuambie uko wapi na unachangia vipi na unafurahia vipi ama mdahalo huu wa leo. Bwana Stevens, ningependa kukuhusisha katika mdahalo huu moja kwa moja na labda uanze kutueleza kama kule Mombasa unashughulika na mambo yapi, manake nimeambiwa kwamba wewe ni mtu ambaye uko makini sana mambo ya vijana na ajira, namna ya kujipatia riziki na kadhalika.
Ndio. Mombasa niko na ofisi pale NSSF building, 10th floor. Jengo la NSSF, ghorofa namba 10. Niko na vijana, nimeajira vijana wengi. Lakini Kenya mzima na niko countrywide, lakini kuna challenges zile ambazo tunapata.
Lakini tuko saizi Mombasa opposite NSSF building, na hata wale wako Mombasa wanafanyia biashara hapo opposite NSSF building. Yeah.
Ni biashara za aina gani? Labda utuelezee kwa kifupi tu kwamba.
Sana sana tuko na biashara ya kuuza simu, general accessories na solar lamps.
Aha. Ndio.
Tunaweka gari along the street. Sasa kuna vijana tumewapa training, wanasomesha gari pale, tunalipa ushuru wa county, tunalipa parking, na kama kuna mambo ingine yote huwa tunamaliza, tunatimiza kila kitu.
Pale katika runinga naweza nikaona mbali na hiyo ninafikiri naona kuna mkutano fulani sijui ulikuwa nao pale, kuna mabati naona mapikipiki sijui nini. Hapo kuna nini pale? Hebu tueleze.
Oh, hapa tulikuwa tunafanya promotion hiyo ya simu uwanja wa Gilgil. Najua hiyo wakati tulikuwa tunafanya hiyo promotion, na baada ya miezi 3 nilikuwa naweza kuzawadia wale wateja walinunua simu mingi.
Haya.
Kama mimi, kama Alex, kama director wa hiyo kampuni. Yeah. Unajua kuna mteja anaweza kuja pale, unajua tunapatia wewe scratch card.
Ndio.
Tunakwambia una scratch bure. Ukiscratch, ukipata simu ama solar lamp ama ni laptop, ambapo kwa duka kama inauzwa 10,000, tunakuzia na half price. Sasa pale unapata mtu mmoja amelipa.
Kama sasa pale naona pale kuna huyo yule mwanadada pale, kuna gari pale, watu wanafanya nini pale?
Hapa sasa wanauza simu, tuko na hiyo promotion ya simu.
Aha.
Unaona kuna challenges zilizopata sana sana. Kuna hawa wapita njia wengi wanasema watu wanalaghai watu. Lakini sikatai. Kuna watu wanalaghai watu hii Kenya. Kuna watu kadha Nairobi unasikia wengi wanasema ametoka Nairobi, nimekoniwa kwa street, nimeibiwa. Lakini nataka serikali ijue kwamba kuna tofauti. Unajua watu ukiwa na watoto kwa nyumba, si wote wabaya. Kuna mmoja mzuri na kuna mmoja kichwa ngumu, ukimwambia usitoke hapa kesho yake atazunguka aende hii side nyingine. Ambapo hao wengine ambao wanafanya hivyo ukora ndio nafaa serikali sana, county administration, county commissioners wote, sub county administrators wanafaa wazingatie ni nani ako kwa hiyo county na anafanya biashara gani. Na huyo mtu anafanya biashara ako na ofisi. Kama kuna shida, huyo mtu atapatikana wapi? Ina hali kwamba wao watu wanafanya biashara huku nje hawana license za kazi. Anaogopa kwenda kujipatia license zake, kupeana documents zake, vitambulisho kwa watu wa registrar of companies, so that kama kuna shida wanajua watakamatwa. Sasa hawa watu mimi naomba serikali iangalie. Unajua tuko na mradi wa kuishi, tusiangalie zile pesa ya haraka. Tuangalie pesa ya kusaidia mandugu zetu ambao wote ni Wakenya kama mimi. Tuangalie zile pesa mtu akija kwa county akilipa ina ushuru inasaidia serikali yetu. Ambapo unaona Mheshimiwa President hapo juzi alikuwa anasema nini? So long as you're doing any business and hautoi mtu pesa kwa mfuko. Ana encourage sana. Ni mambo Uwezo Funds. Hata mimi sijaona Uwezo Funds, Mr. Franklin. Uwezo Fund kazi kwa vijana. Naomba sana hata ningeweza kukutana Uhuru Kenyatta anialike huko State House. Aniambie mambo Uwezo Funds ya vijana iko wapi?
Iko wapi?
Mimi niko hapa kama Alex. Na lakini nitapenda namba yangu ya simu ya ofisi na nitapenda email yangu ya address so that kama kuna any book appointment wani book. Hao magovernors, hao kiongozi kama Raila Odinga wanapigania vijana. Tusipiganie vijana kuongea tu kwa TV huko kwa tupiganie vijana. Nitapeana email wakinisummon kwa ofisi zao nitaweza kujieleza vizuri. Ama youth saizi ni Franklin nimeemploy ma youth 400. 425 mpaka leo. Sasa niambie hii uwezo.
Kwa hivyo Alex, nakusikiliza kwa makini sana kwa sababu mdahalo huu unahusu vijana na ajira na namna ambavyo vijana sasa wamekata tamaa kwamba hali ni ngumu. Wale vijana umewasaidia kwa kiwango hicho, na je, wanazitambua juhudi zako vizuri ama wengine wanaona kama unafanya masihara tu?
Vijana wamejipanga, unajua wakija huwa wajitambui.
Aha.
Lakini wakishakuja pale ofisini kila siku asubuhi na jioni kuna kwanga na maezi, wanapatia mafunzo jinsi ya kuongea na customers, lazima ukuwe na public relations.
Ndio.
Yeah, wakishafundishwa wanavaa uniform, umeona pale clip inaonyesha wamevaa uniform kutofautisha mpita njia yule pickpocket na mfanyikazi wako.
Aha.
Hata wako na job cards.
Naam.
Yeah. Sasa unajua hiyo wakienda pale kwa sababu wanakutana na tofauti, kuna watu wanawatusi, ambia wewe unaniibia, wewe ni mkora. Unaelewa? Na Wakenya wetu, hata sema Wakenya ni watu wako dunia mzima, kwa sababu Mombasa kuna wazungu, ukienda wapi wazungu wako wanauziwa. Sasa mimi nasema hii kitu iko dunia mzima, ambapo nitakana wapatiwe support.
Kwa hivyo kijana anafaidi vipi anapokuwa anafanya kazi pale Malipo yako vipi? Tueleze labda, ufafanua kidogo hapo.
Malipo sasa unajua inategemea na bidii ya mtu.
Naam.
Unajua unapopelekwa darasani kuna maelezo unafunzwa. Ukishafunzwa unajaribiwa kama siku 2 3, sana sana siku 5 hivi. Unajua ukija unakuwa wewe ni mandazi, hujui kitu. Unaelezewa hii fanya hivi, hii fanya hivi. Ukishashika mradi, unajua ukiuza kikundi kwanza, ukifanya biashara kwa vikundi, mnapatiana morali. Mnapeana morali. Ukiona ile tofauti umeenda peke yako, utaona hapana, kuna mahali urafiki useme hapana, kuna mtu fulani nataka nimtafute, inakuwa hauna ile morali ya kufanya nini? Ya kujimudu kivyako. Lakini sasa nawalipa commission kulingana na bidii ya mtu. Lakini kwa siku mtu akose 1500, 2000, 3000, na wewe unakaa pale kwa ofisi unangoja 30,000.
Aha.
Kuja nikupe kazi.
Ndio.
Nafasi bado ziko, nataka watu kama 3,000, hata kiweza wale mayouth wote wanafanya umalaya, wanavuta bangi, Al-Shabaab. Mimi ninawapea kazi, mradi hako na zile bidhaa utaniitisha niwaelekeze pale, niwapee namba ya simu, watakuja Mombasa ama watapiga simu, watapatiwa mwelekeo kamili, wakuja wapatiwa kazi.
Kwa hivyo anakuja yeye anauza alafu anapata commission. Ni simu za aina gani hizo ambazo zinauzwa hizo?
Yes, anauza anapata. Simu ni Android, simu inafanya WhatsApp, kila kitu inafanya.
Android. Aha.
Hakuna ati unauziwa matope. Wanasema unauziwa simu matope, simu inakufa baada ya siku 2. Tulipata challenge sana, watu wa Communication Authority wanatufuata, watu wa Counterfeit wanatufuata. Lakini mimi nawaambia, mimi niko na office NSSF building. Hapo ndo head office. Ukija pale utasaidiwa chochote kile. Kama kuna shida usikimbie police station. Hawa ni ndugu zangu, ndugu dada zetu wako pale. Kuja tukae chini niambie shida ni hii. Usaidiwe ambapo kuna receipt umeandikiwa, unaona pale clip imeonyesha receipt iko genuine. Hakuna mtu analagiwa hata kidogo.
Aha. Ndugu Osundwa, nakuja kwako sasa na ningependa labda ushauri vijana ambao labda wanakata tamaa, manake umetuambia ulivyosoma viwango mbalimbali. Kwa hivyo ni jambo ambalo linatia moyo sana kwa wale ambao labda ni wazembe. Licha ya ulemavu wa kuona umejimudu na ukasoma. Kwa hivyo ungewapa ushauri upi vijana kuhusu ubunifu wa nafasi za kazi kama anavyosema Alex Steven hapa kwamba angependa kuona vijana ambao wanachangamkia kazi yoyote ambayo inampatia angalau kipato?
Jambo la kazi ni jambo ambalo lina filosofia fulani ndani yake.
Ndio.
Mtu anapoanza kujua, mtoto anapozaliwa na aanze kujua mambo ya maisha, anaanza kutazama maisha kwa kiwango fulani akijua ningependa kufanya hiki ama kile. Na mtoto akiwa mdogo anaangalia vitu ambavyo yeye anaona ana interest navyo.
Ndio.
Wakati huo mtoto hafikirii mambo ya hela. Yaani tuseme mtoto hawezi sema nataka kuwa lawyer kwa sababu kuna pesa katika ile profession.
Ndio.
Mtoto anasema mimi napenda ng'ombe, napenda vile ng'ombe zinakamuliwa, napenda vile naenda kule shambani. Lakini mzazi kwa kiwango fulani ataanza kusema pana ng'ombe,
Eh.
wewe tazama upande huu, wenzako wamesoma sheria, wenzako wamesomea elimu kuwa walimu, wenzako wamesomea udaktari. Kisha tunapoingia pale shule, swali la kwanza tunaulizwa, what would you like to be? Walimu wanapenda hilo swali sana.
Kweli kabisa.
Nakumbuka mimi waliniuliza siku moja, nikanyamaza, nilipigwa kwa sababu sikujua ninataka kuwa nini.
Eh.
Na shule, mfumo wetu wa elimu unasisitiza kwamba useme mambo fulani, na huo mfumo pia unatufunza kwamba lazima ukienda shule umalize kwanza.
Ndio. Ndio.
Pili, ukimaliza lazima upate kazi zilizo tayari katika market. Na mfumo wetu hautupi nafasi ya sisi wenyewe kujielekeza, kuelekeza uwezo wetu. Mfumo tayari unatuelekeza na unatuelekeza katika sehemu fulani. Formal employment. Lazima uwe mwandishi wa habari, uwe mwalimu, uwe mkufunzi, uwe daktari, uwe mwanasheria. Sasa sisi tukienda katika hiyo miaka yote ya masomo tuko tuna dhana kwamba ikiwa sitafanya vyema ama sitafanya bidii, nipite mtihani, niwe mwalimu, niwe daktari, basi maisha yangu yamefika kikomo. Na hapo ndio mwanzo wa shida Ndio maana vijana wanafika mahali wanakata tamaa. Lakini kuna tofauti kati ya mtu ambaye anajielewa na mtu ambaye jamii inamwelekeza. Kwanza vijana tujue kwamba lazima tujielewe, tusiwe watu wa kuelekezwa na jamii. Society can only but advise. Lakini sisi vijana, we are the decision makers. Tusiwe na ushauri wa jamii ambao unapita kiwango cha sisi wenyewe kujifanyia maamuzi. Na kuna mambo matatu ya muhimu katika maisha ya mtu. La kwanza ni kujielewa. La pili ni kukubali kile ambacho unajua kinatoka ndani yako, your talent, your potential. Na cha tatu ni kujiuliza ni vipi unaweza kubadilisha jamii ukitumia yale ambayo unayo. Ukiwa na hayo matatu, ni rahisi wewe kufanya mambo ambayo unayajua na yale ambayo si lazima jamii imekwambia.
Ndiyo.
Kwa hivyo vijana, tujitazame, tujiulize na tujijibu, kwa sababu uwezo uko ndani yetu. Kazi si lazima iwe ya kuajiriwa, ama inaweza kuwa ya kuajiriwa, lakini nikifika pale, kwa mfano, nimeajiriwa na serikali, niangalie mfumo wao, pengine mimi nimeajiriwa katika Ministry ya Education, niwaambie hapana, badala ya kuendelea kuwa mwalimu hapa, mbona mimi usinipatie kazi ya ICT? Hizi lessons ambazo tunatumia kufunza walimu wengi, tuko na shida sasa ya teacher pupil ratio. Badala ya kuwa na hiyo shida, mimi nitatengeneza software ambayo itasaidia walimu wachache kudeliver lessons. Hapo mimi sasa sitakuwa nimeajiriwa pale, nitakuwa partner na Ministry of Education kwa mfano.
Hey. Wosia kweli I see. Alex,
Yes.
ushauri upi uko nao kwa vijana kuhusu ubunifu wa kutafuta ajira, kwa sababu vijana wengi wanasoma wakitaka white collar jobs na siku hizi hazipatikani. Kwa hivyo mimi ningependa tutumie kipindi hiki cha Dau la Elimu kuwaelimisha vijana kwamba mambo yawe namna gani ili angalau apate riziki kila siku.
Mimi kitu ningependa kuambia ni hivi. Vijana, kitu ya kwanza wanafaa kujua kwamba hii maisha ya saizi ambayo tunaishi ni maisha ya bahati.
Kweli.
Kwa nini? Chochote kile utafanya, chochote kile utafanya na inakupa riziki, shikilia hapo. Usingoje ya kesho. Hiyo ambapo unafanya saa hiyo, unapata riziki yako saa hiyo, wewe hesabu hiyo ya saa hiyo na uipangie.
Uridhike.
Uridhike na hiyo. Usiseme ati babangu ni mkubwa mahali, babangu ni president, babangu ni MCA, MP, yako pale, mimi nangoja ile kile nimesomea. Hapana. Wasichague. Unajua wanasema Waswahili wanasema mchagua jembe sio mkulima.
Sio mkulima.
Hausichague jembe. Njoo pale, hata kama sisi mimi mwenyewe unaona nimesoma Bachelor of Science for Computer, lakini sifanyi hiyo.
Ufanye hiyo.
Nafanya biashara.
Naam.
Muona biashara, you see income is coming and the way is coming, I'm trying to kusaidia vijana pia kufike pale level yangu.
Yes.
Hiyo hawezi fika level yangu, lakini wata move from one step to another. Unajua si ni kweli? Kama unapanda pikipiki leo, kesho upande tuktuk.
Ndio.
Kama uko tuktuk leo, kesho upande taxi, unapiga simu. Hapo ndo maendeleo tunataka Kenya yetu. Yeah, hiyo ndo ningependa kuambia. Wasichague jembe. Wasichague jembe, wakuwe flexible.
Omwami, watu watachagua jembe.
Na ni ile falsafa ya kwamba ukiangalia, bado nitarudi katika historia kidogo. Hata nyimbo zetu wakati wa uhuru ilikuwa mtu lazima aende shule, ukisomesha utapata kazi nzuri, utapata.
Wakati wa uhuru ulikuwepo wewe? Ulikuwa ushazaliwa?
Unajua kuzaliwa, nilizaliwa baada ya uhuru, lakini kama mwanahistoria mimi nimeishi miaka karibu 1000, kwa sababu lazima tuangalie historia na tuielewe.
Naam. Yes.
Kama wewe kwa mfano unasoma Biblia, unaelewa miaka 2000 iliyopita, hata kama ulizaliwa jana.
Naam. Oh.
Kwa hivyo sasa ni jambo la kushangaza ni kwamba we don't challenge commonplace issues.
Kweli.
Yani tukishaambiwa tunakubali, tunakuwa wepesi wa kukubali. Nimeambiwa nitakuwa mwalimu sawa, nimeambiwa nitakuwa daktari sawa, lakini Ni lazima tujiulize kwamba hata ukiangalia income ya daktari sasa hivi, daktari akiingia pale serikali analipwa 160,000 kama mshahara wa kwanza. Kuna mtu ambaye anaendesha biashara ya kinyozi, mtu ambaye anaendesha biashara ya kinyozi na kwa ustadi, mimi mwenyewe nimeongea naye, anasema kwa siku nzuri anapata shilingi 3,000 siku ya wiki, lakini weekend anapata 6,000.
3,000.
Ikiwa utafanya hiyo hesabu utapata kwamba huyu mtu wa kinyozi anapata hela nyingi kuliko daktari ambaye ameajiriwa kwa mwanzo wa mshahara katika serikali. Huo ni mfano wa kuonyesha kwamba kazi si lazima ile ya kuajiriwa ama ile unafanya chini ya mtu.
Ndio.
Jambo la pili, sisi kama vijana lazima tufanye some studies kabla tuamue tunataka kufanya nini. Ukiangalia kila mwaka wakati serikali inapeana economic survey report, mara nyingi hiyo report inasema the driver of the economy ya Kenya ni informal sector. Kwa nini hiyo report inasema hivi? Inasema kwamba the formal sector ndio inachangia, lakini informal sector, jua kali na mambo kama hayo, ndio inasukuma uchumi wa Kenya kwa kiwango kikubwa.
Naam.
Pale informal sector ndio kuna pesa. Na itakuwa vipi wewe kama unaona kuna pesa hapa na wewe unaenda pale?
Aha. Alex, ningependa nikuulize, manake leo ni siku ya kimataifa tunapoadhimisha na kuwaheshimu walemavu duniani, na ningependa basi utuambie kwamba we umechangia vipi katika kuhakikisha kwamba ndugu zetu wanaoishi na ulemavu wa aina yote ile wanatambuliwa hata katika nafasi za kazi. Kwa mfano pale sasa unapokuwa umeajiri wale vijana, sijui kama una watu kama hao pia ama
Watu kama hawa tuko na wawili. Tuko na wawili. Unajua hawa wanaenda na wako na ile wako na senses tu za kutembea.
Yes.
Kuna wale wanaenda na signs hizo. Tuko na wawili ambapo kazi yao haswa ni ile wakiingia kiofisi, kuna wale watu wanakuja kutafuta kazi pia wanashindwa, tunashindwa kuwarekebisha ABCD.
Samahani.
Sasa hao ndo kazi yao ni kuweza kuwapatia motisha. Unajua ukiwa pale wawili, kazi kama secretarial receptionist, mtu akipiga simu pale anamuelekeza, anakuja mahali fulani, tuko hivi na hivi, beba hii document na hii na hii. Hiyo ndio kazi tunawapa, tujawatupa nje.
Samahani. Ai, itabidi mwelekezi wangu tuchukue pumziko fupi, manake nasikia kama call na Bwana Audi, naomba tuchukue pumziko fupi kidogo ndio turudi nipate ni kopo la maji kidogo hapa.